Bwana, 27 TV, 27 Kandanda, platform ya michezo town, platform ya michezo ambapo wana michezo tunakutana katika siku ya Ijumaa leo. Bwana, leo katika 27 TV ambapo tunapewa nguvu na Reiso pamoja na Alois Stationery. Bwana, leo katika 27 TV, 27 Kandanda tutakwenda kukuletea taarifa au stori za kinyumbani nyumbani pamoja na stori za kimataifa, ambapo katika stori za kinyumbani nyumbani stori kubwa ni wawakilishi wa CECAFA katika michuano ya CAF Women's Champions League, Simba Queens wameweza kucheza mchezo wao wa pili na kuweza kuambulia ushindi wa bao 2 dhidi ya Determined Girls, ambapo katika mchezo huo magoli yaliwekwa kimiani na Opa Clement pamoja na Oraia Barakati, ambapo katika kundi lao Simba wanaweza kushika nafasi ya tatu, kundi hilo likiongozwa na timu ya FAR Rabat likifuatiwa na timu ya Green Buffalo, Simba wakishika nafasi ya tatu na Determined Girls wakiwa nafasi ya mwisho. E bwana, stori nyingine kubwa kinyumbani nyumbani ni msafara wa klabu ya Young African ambao unajumuisha jumla ya watu 41 umeweza kuondoka leo nchini kuelekea nchini Tunisia, ambapo huko itakwenda kucheza mchezo wao wa mkondo wa pili wa kufuzu shirikisho au kufuzu makundi ya shirikisho barani Afrika, ambapo katika mchezo wa awali uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, klabu ya Yanga iliweza kulazimishwa suruhu dhidi ya klabu African kutoka kule Tunisia, ambapo katika mchezo huo utakao kwenda kupigwa katika dimba la Ahmed Agreb Olympic huko Tunisia majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki au kwa saa za Tanzania. Tusubiri tuone, je, klabu ya Yanga itaweza kufuzu makundi ya shirikisho barani Afrika? Bwana, international scope ama kimataifa zaidi, ambapo siku za hivi karibuni tunakuletea updates mbalimbali kuelekea kombe la dunia. Bwana, stori kubwa hivi karibuni ni mashabiki wanne kutoka huko Wales Kusini ambao wanasafiri kuelekea Doha, Katari kuiwahi mechi ya timu yao ya taifa dhidi ya USA ambayo itakwenda kupigwa Novemba 21. Bwana, safari hiyo itakwenda kugharimu siku 22 ambapo watapita katika mataifa mbalimbali, yani mataifa 19 katika safari yao. Bwana, safari hiyo itahusisha kilomita 8,046 ambapo itawabidi kusimama sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuchaji gari lao, yani gari ambalo wanasafiria jamaa hao ni gari linalotumia umeme, ambapo wanasema wakifika katika makao makuu ya UEFA huko Uswisi wataweza kusimama. Bwana, safari hiyo inaonyeshwa mubashara kupitia kipindi cha TV. Kamtanange dhidi ya Real Sociedad kutoka kule nchini Hispania katika mchezo uliopigwa katika dimba la Anoeta, ambapo kinda huyo baada ya kufunga goli hilo alikwenda kushangilia kama Cristiano Ronaldo. Tunaweza tukasema ni bahati kwamba kinda huyo katika club level anacheza timu moja na Cristiano Ronaldo, katika timu ya taifa anacheza pamoja na Lionel Messi, ambapo kinda huyo amefanikiwa kucheza na magwiji wote wawili katika umri wake mdogo. Bwana, stori nyingine kuelekea kombe la dunia ni timu ya taifa ya Brazil. Wataalamu hawa wa sambarumba ndiyo timu ambayo imeshiriki mara zote katika kombe la dunia toka kombe la dunia lianze miaka ya nyuma huko miaka ya 1930 mpaka sasa, ndiyo timu ambayo imefanikiwa kushiriki katika michuano yote ya kombe la dunia. Tusubiri tuone timu hiyo ya taifa ya Brazil. Bwana, stori nyingine ni timu ya taifa ya Wales ambayo wameweza kufuzu baada ya kupita miaka 64, ambayo timu hiyo chini ya captain wao Gareth Bale wameweza kufuzu kombe la dunia baada ya kupita kipindi cha takriban miaka 64. Bwana, ya kuondoka nayo siku ya leo ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajawahi kupata kadi nyekundu katika maisha yao yote ya soka. Wachezaji hao ni Karim Benzema, Raul Gonzalez, Philipp Lahm, Ryan Giggs pamoja na Andres Iniesta. Bwana, hii ni 27 TV, 27 Kandanda na mimi ni presenter wako ADO_KYANDO, bila kuwasahau wadhamini wetu REC Stationery pamoja na Lay Soap. Usisahau kushare, kulike, kusubscribe na kucomment.